Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Bana mshikaji wangu, kupitia page yangu ya Instagram niliposti kitu pale. Leo nikaandika kwamba ipi imekaa sawa wale wapenzi wa kutumia simu mbili kwa wakati mmoja, ipi imekaa sawa kuwa na simu mbili zote ziwe ni iOS ama zote ziwe ni Android, ipi imekaa sawa? Au kumix uwe na Android au na iOS, yani mkono mmoja uwe na iPhone, mkono mwingine uwe na S23 Ultra. Nimezungumzia iPhone 14 Pro Max pamoja na S23 Ultra kwa sababu ndio simu ambazo ni kubwa katika upande wa Android pamoja na iOS. Sasa kuna baadhi ya comment, mwingine akasema S23, mwingine akasema hayo maisha hatuna kaka. Kuna watu wana hayo maisha, trust me or not. Kuna mtu unakutana naye ana iPhone mbili zote, unakuta tena ni 14 Pro Max anazo. Alafu mwingine anakwambia ni S23 Ultra ni unyama, hata ukiwa nazo mbili zote ni sawa, haziishi utamu, sijui nani adondoshe ni okote. Mwingine akasema Android, mwingine akasema iOS na Android. Baadhi walishindwa kuelewa mimi nilikuwa namaanisha kitu gani. Nimezungumzia 14 Pro Max na S23 Ultra kwa sababu tu ni simu kubwa ambazo zipo, lakini maana yangu ni kwamba kipi ni sawa, uwe na iPhone alafu then uwe na hata simu nyingine ya Android, ama uwe na simu zote mbili ambazo ni iOS kama hivi. Yani unakuta mtu anazo zote mbili hizi hapa pap, hapa na line A na line B, kipi ambacho kimekaa sawa? Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa, hizi simu wengi wanashindwa kuelewa, wengi wanatumia hizi simu kwa show off. Unakuta mtu ana iPhone kwa sababu ya show off, lakini muulize, je, iPhone inakukamilishia matumizi yako yote? Unakuta hapana, haimkamilishii. Mwingine unakuta ana Android, ana S23 Ultra kwa sababu tu ya show off aonekane, lakini je, matumizi yako yote ambayo unafanya kwa ruti zako za kila siku ni simu ambayo inakusuit? Unakuta hapana, anatumia tu kwa sababu ya show off. Sawa, najua una hela, ni hela zako, hatuwezi kukuingilia, lakini kiushauri, unakuta mtu amenunua iPhone mbili za nini? Sasa iPhone mbili, yani iPhone mbili za nini zote? Na kila simu kaeka line moja. Kwa nini usinunue dual sim? Yaani ununue iPhone lakini ambayo inaingia line mbili kama unahitaji hivyo. Unakuta mtu ana simu zote mbili na zote ni iPhone. Sawa, ni hela yako, hatukuingilia, lakini kiushauri ni vyema ukawa na iPhone ukawa na simu nyingine ya Android, kwa sababu inakupa kupata experience ya Android, kwa sababu operating system ni mbili tu, Android, iOS. Inakupa experience ya kujua iOS, lakini pia experience ya kujua Android ikoje. Sasa sioni mimi mantiki ya kuwa na simu mbili zote ni iPhone ama simu mbili zote ni Android. Ina maana gani? Tumia simu moja tu basi ambayo ni double line, au kama una line zaidi ya tatu sawa, at least wa Android kidogo naweza nikawatetea, kwa sababu simu za Android kidogo sio expensive. Sawa, unaweza kuwa na line nne ukawa na simu mbili, moja ya line mbili, nyingine ya line mbili. Sawa, kwa Android kidogo naweza kutetea, lakini wa iPhone mimi sioni mantiki ya kuwa na iPhone mbili zote zote na Pro Max. Basi at least uwe na iPhone 14 Pro Max alafu kuwa na iPhone 14 plain tu kale kadogo, kwa sababu line nyingine ni ya backup. Sasa okay, unafanya nini huku uko Instagram, huko uko Instagram, wakati Instagram wenyewe inakupa nafasi ya kuweka accounts zaidi ya 10 kwenye account moja. Sasa ina maana gani sasa kuwa na iPhone huku huku? Hapana. Kwa show off sawa, umetisha, lakini kwa maana haifai. At least ni vyema zaidi ukawa na Android alafu ukawa na simu yako ya iOS, utakuwa umetisha zaidi. Bwana, hii ni content ambayo imepewa nguvu na Oraimo. Usishangae kwa nini nimevaa t-shirt ya Oraimo. Bwana, kutoka Oraimo kuna habari mpya kwamba muda sio mrefu inaachiwa pod mpya hii hapa, ni Free Pods 4. Na mimi nitakuwa hapa hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na hiki kitu kwamba ikoje. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu sasa hivi katika Free Pods 4 kuna active noise cancellation katika hii FreePod 4. Hizi ni habari nzuri kutoka kwao Oraimo. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kama uko ndani ya Dar es Salaam, harakati zako hazikupi nafasi ya kwenda Kariakoo kwa sababu uko busy sana, vitu ni vingi, unayo nafasi ya kunituma. Snash Nitume ipo kwa ajili yako. Wewe nipigie simu, namba ya simu ambayo unaiona hapo 0756445759. Sasa bana, ni kitu gani ambacho unakitaka, utaletewa chap as soon as possible. Lakini pia kama uko nje ya mkoa, unaweza ukanitrust Mimi kwa 100%. Inawezekana ukawa unaogopa wafanyabiashara wa mkoani hapa kutuma hela yako, unaona sio vyema. Niamini mimi, of course siwezi kukimbia na hela yako. Haijalishi hata kama ni milioni 100, milioni 150, siwezi kukimbia na hela yako. Wewe check na mimi niambie bana Snash inahitaji kitu fulani, nitumie, alafu and then mimi nitachukua na kukuletea popote pale ulipo. Snash nitume ipo kwa ajili yako. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Till next time. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu.